Timu yetu tumejiandaa vizuri sana, tumefanya mazoezi ya kutosha. Tumekuwa na muda mzuri sana, wiki 2 kufanya mazoezi, kurekebisha yale tuliona tulikuwa na mapungufu kidogo, na kwa sasa timu iko sawa, kila mchezaji yuko sawa, hatuna majeruhi yale naweza sema makubwa, lakini timu, vijana wote, wachezaji wote wako sawa kiafya, kiakili, kimawazo na wote wako tayari. Manake nasema mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri sana kwetu na tunatarajia pia kufunga pia au kushinda vikubwa sana. Ndio.
Labda coach, ukiwatazama Mashujaa ambao unaocheza nao kesho, ni timu ambayo imetoka kupoteza dhidi ya Pamba Jiji jijini Mwanza. Hii hapo inawezekana kwa wewe, labda inawezekana yani ambavyo unavyokuwa unakaa uone kwamba inawezekana ikawa ni mechi ambayo ina intensity kubwa kuelekea game ya kesho.
Naweza sema kwamba ni timu nzuri pia, niliona vile wanacheza juzi, wanaheshima sana kwa kucheza, hiyo tactical discipline, na ni timu pia ina pia uwezo sana, lakini sisi kama TRA United Sports Club anasema tuko tayari sana kuwakabili na kucheza nao na vijana wetu kivyovyote vile, mechi ya kesho watashinda. Hakuna lolote ile la sema kwamba tutawaheshimu sisi au tuseme tutawadharau, lakini sisi kama timu hatuna la ziada, ila lazima tushinde mechi ya kesho.
Kama wachezaji tumejiandaa kuweza kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa.
Labda kwa damu damu, unakutana na timu ambayo pia umeshaichezea, labda kuna nyinyi hapo wachezaji ni lugha gani ambayo mmekuwa mkizungumza hasa mnapocheza timu za middle class ambazo yani nyote mnakuwa mnafahamiana zaidi?
Nafikiri kila timu ambayo ipo kwenye ligi ya NBC ni daraja la ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kila timu ambayo tunakutana nayo tunajiandaa kufanya vizuri dhidi yao.
Baada ya kumaliza mchezo wetu uliopita na bahati mbaya tuliupoteza, tumeweza kufika Tabora na tumepata vipindi takriban viwili vya kufanya masahihisho ya makosa ambayo tuliyafanya kule. Mategemeo yangu baada ya mazoezi na vijana kwenye kipindi cha jana jioni, tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho na kuona tunapambana kupata points 3 muhimu.
Karibuni kwa maswali matatu.
Coach, timu ina zaidi ya siku 2 ikiwa hapa mkoani Tabora na lengo ni kuzoea mazingira hasa ya mechi husika. Labda maandalizi mpaka sasa ya timu, lakini pia kwa wewe kama benchi la ufundi yapoje mpaka sasa?
Maandalizi ni mazuri, tumefika na vijana wote na wote wako kwenye afya nzuri. Mategemeo yangu wale watakaopata nafasi ya kucheza watacheza kwa weledi na kuona tunapata ushindi.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri na kujua kuwa tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu kwa michezo miwili ambayo imepita kwetu kwa kuipoteza, na hii ni chachu ya kutufanya kuwa tujue kuwa ligi imeanza na hakuna kitu cha kupoteza. Kila mechi kwetu ni zaidi ya mechi kubwa, kwa hiyo tunatakiwa tupate ushindi ili kuwafanya wanakigoma wawe katika furaha nzuri.
Maswali?
Selemani Mbwezi, tunafahamu msimu ambao umetamatika ulikuwa na Ken Gold, lakini pia ulionyesha kiwango bora sana. Sasa upo kwenye timu ya Mashujaa, labda chachu yako mafanikio hasa ndani ya timu hapa Mashujaa ni yapi, lakini kwa timu lakini pia na kwako wewe?
Kikubwa kwanza kutimiza malengo ya timu, kwa sababu timu ina malengo makubwa, na mpaka timu imeniona kule ambapo nimetoka, wanajua umuhimu wa mchezaji na kila mchezaji ambaye yupo katika timu yetu ana ubora kumzidi mwenzake. Kwa hiyo kama mwalimu yeye ndio anajua kitu gani cha kufanya ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na kuamini kwa mchezo wa kesho tunaenda kupata pointi 3.